Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fi sunani Abi Daud wa Musnad Ahmad an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala bainama rajulun yusalli musbilan izarahu qala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idhhab fatawadda, fadhahaba fatawadda thumma jaa faqala idhhab fatawadda, faqala rajulun ya Rasulullah ma laka amartahu an yatawadda, fasakata anhu thumma qala innahu kana musbilan izarahu wa inna Allaha la yaqbalu salata musbil izara. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii niliyoisoma imepokewa na Imamu Ahmad na ikapokewa pia na Abu Daud. Anasimulia kisa hichi na tukio hili Abu Huraira radhiallahu anhu, ambaye ni sahaba wa Mtume, anasema ya kuwa alipokuwa sahaba mmoja anaswali na ile hali nguo yake ni ndefu, imevuka kongo mbili, Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia huyo sahaba, nenda utawadhi. Huyo sahaba akaenda akatawadha. Alipotawadha akaregea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda tena ukatawadhi. Tena huyo sahaba akaenda akatawadha. Hasa pale mahala kulikuwa kuna sahaba. Huyo sahaba alipoona kuwa Mtume anamueleza yule sahaba katawadhe mara kwa mara, yule sahaba akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, malaka amartahu an yatawadha, kwa nini umemamrisha yule akatawadhe, tena amekuja tena ukamwambia akatawadhe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza, akamnyamazia kwa muda fulani, kisha akamueleza ya kuwa innahu kana musbilan izara, yeye alikuwa nguo yake ni ndefu, ndio sababu nikamwambia katawadhe. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume akasema kwa hadithi hiyo, Allah hakubali swala ya atakayeswala akiwa nguo yake ni ndefu. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu ni hadithi ambayo inatisha sana, kwa sababu tukisema kuwa kila mwenye nguo ndefu swala yake haikubaliwi, basi ni Waislamu wangapi wenye kuswali na nguo ndefu? Lakini sasa ndio sababu maulamaa waliulizana hadithi hii kuwa je, hadithi hii inatumika vipi? Sheikh Fauzani rahimahullahu taala alipoulizwa kuhusu hadithi hii akasema kuwa hii hadithi isnadi yake ni qawi, yani ina nguvu. Kwa hivyo yeye hana shaka na kuwa hadithi ni maneno ya Mtume, lakini akasema ya kuwa maulamaa wameafikiana ya kuwa yeyote atakayeswali ikiwa nguo yake ni ndefu imevuka kongo mbili, swala yake ni sahihi, isipokuwa ana madhambi, isipokuwa tu ana madhambi, lakini swala ni sahihi. Kisha akasema kuwa na huyu Mtume kumwambia akatawadhe tena akatawadhe, hili ni tukio ambalo lilikuwa linamhusu yeye peke yake, wala haimaanishi ya kuwa mwenye nguo ndefu akitawadha udhu wake hauswihi, haina maana hiyo pia. Kwa hivyo hii ina maana kuwa Muislamu anatakiwa awe na tahadhari zaidi kuhusu kuvaa nguo ndefu, na hasa hasa akiwa ndani ya msikiti anakuja kuswali, na ni kwa sababu ya kuwa jambo hili lamfanya mpaka zile thawabu ambazo atazipata asizipate kamili, kisha juu yake anapata madhambi. Juu yake anafanyaje? Anapata madhambi. Sheikh Ibn Baz alipokuwa anaulizwa kuhusu hadithi zinazozungumzia kuhusu mwenye kuvaa isbali ya kuwa ni haramu na haifai, lakini kuna hadithi zingine ambazo zinazungumzia kuhusu atakayevaa isbali kwa kibri, huyo ndio atakuwa ana madhambi makubwa zaidi mbele Allah. Sasa akaulizwa, je, kuvaa isbali na hauna kibri kwa kuvaa kwako isbali ni sawa ama si sawa? Sheikh Ibn Baz akasema ya kuwa haina maana hiyo, isipokuwa maana yake ni kuwa yule atakayevaa isbali kwa hali yoyote ile, kwa vile njama ambalo Mtume amekataza, anapata madhambi.
Lakini atakayevaa na akawa anavaa kwa kibri, sasa huyu madhambi yake yatakuwa ni makubwa zaidi, sababu atakuwa na dhambi la isbali na kisha pia atakuwa na dhambi la kibri. Ndio sababu Imam Muslim ampokea hadithi kutoka kwa sahaba Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu. Abu Dharr anasema kuwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, thalathatun, kuna watu aina tatu, la yukallimuhumullahu yawm alqiyama, Allah watu hao hata waongelesha siku ya Kiyama, wala yanzuru ilaihim, na wala Allah hatawaangalia kwa jicho la rehma awahurumie, wala yuzakihim, na Allah hatawatakasa na madhambi yao, wala hum adhabun alim, na watakuwa na adhabu kali sana siku hiyo ya Kiyama watu hao. Abu Dharr aliposikia hivyo, Abu Dharr anasema kuwa fa qara'aha thalatha maratin, ani Mtume akarejelea hayo maneno mara tatu mpaka masahaba akaingiwa na hofu, ni watu gani hao? Abu Dharr akasema khabu wa khasiru, man hum ya Rasulullah, watu hao watakuwa wametoka patupu, waliyofanya yote hapa duniani, kisha siku ya Kiyama wawe hivyo, Allah asiwasemeshe, asiwaangalie na asiwatakase, na kisha wawe na adhabu kali, watu watakuwa wametoka patupu. Kisha wakhasiru, na watakuwa pia mpata hasara. Man hum ya Rasulullah, ni kina nani hao? Mtume akasema almusbil, wa kwanza yule mwenye kuvaa isbali. Wa pili akasema walmannan, ni yule mwenye kutoa kwa kusaidia mtu kisha aanze kujigamba na kumfanya mpaka yule mtu ahisi unyonge kwa kumsemea kila wakati kuwa unajua nilikusaidia, kama si mimi ingekuwa vipi vipi vipi. Kisha Mtume akasema walmunfiqu silatahu bilhalfi alkadhib, na yule mwenye kuuza bidhaa yake kwa kuapa uongo, wallahi wallahi wallahi, kumbe si hivyo, ili tu auze. Hawa watu watatu Mtume akasema kuwa ni watu ambao wana adhabu kali mbele ya Allah. Kwa ndugu zangu Waislamu, jambo hili sisi tunalisema kwa sababu ya kuwa kuna baadhi ya ndugu zetu labda hawajui, lakini sasa wakisikia wanaweza wakajua kumbe jambo hili ni makosa, ili waweze kurekebisha. Lakini pamoja na hivyo ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye maisha yake yote alikuwa hana tabia ya kuvaa isbali. Nguo ya Mtume ilikuwa inavika nisfu saq, akasema libasul muslim ila nisfu saq, izarul muslim ila nisfu saq, anatakiwa nguo ya Muislamu mwanamme hiyo imefika nusu ya muundi. Wala basa fima bainahu wa baina alka'baini, lakini hakuna makosa Muislamu akivaa ikashuka chini, bora tu isivuke kongo mbili. Kwa Muislamu akiwa kweli anampenda mtume wake na anapenda kumwiga mtume wake kama alivyosema Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika mlikuwa nyinyi Waislamu kwa mtume wenu mna kiigizo chema. Basi aelewe Muislamu ya kuwa kumfata mtume ni kutovaa isbali, kumfata mtume ni kutovaa isbali kabisa. Sasa kuna baadhi ya Waislamu ambao wanaweza wakaingiliwa na fikra fulani ya kuwa labda hii isbali itakuwa ni makosa tu kwa yule ambaye ana kibri, lakini mimi nikivaa tu kwa raha na mapambo na kuwa mimi naona kuwa napenda kufanya hivi, sasa mimi makosa yangu ni nini? Unaweza ukaingiliwa na fikra hiyo, lakini ukweli ni kuwa hakuna kitu kizuri ambacho Muislamu anatakiwa kipende kama kile alichokifanya mtume na walichokifanya masahaba. Na mtume kama tulivyosema, alikuwa mavazi yake ni hivyo, hayavuki kongo mbili. Masahaba pia ni hivyo. Siku moja Abdullah ibn Mas'ud anasema ya kuwa alikuwa anatembea akasikia nyuma mtu anamwambia irfa izaraka, inua kikoi chako. Akainua. Tena akaambiwa irfa izaraka, inua kikoi chako. Tena akainua. Tena akaambiwa irfa izaraka, inua kikoi chako. Tena akainua. Kisha alipogeuka akaona kumbe alikuwa anamwambia ni mtume. Abdullah ibn Mas'ud akamuuliza mtume, ila aina ya Rasulullah, niinue mpaka wapi? Mtume akamwambia ila nisfi saq, mpaka ufikishe nusu ya mundi. Jambo hili maswahaba walikuwa wanachukulia kwa uzito zaidi, kwa kuwa mtume alikuwa amewaeleza na wakaelewa ya kuwa hivyo ndivyo Muislamu anatakiwa vae mwanamme. Wakati Umar bin Khattab radhiallahu anhu alipodungwa kisu akiwa kwenye swala, ikawa sasa yeye wote wanajua kuwa huyu anaelekea kufa.
Saba alidungwa kadungwa mpaka matumbo yake akapasuliwa, kiasi cha kuwa ikawa na wakati ilikuwa hakuna matibabu kama sasa, kwa kuwa anaweza akafanywa operation akafanywa vipi vipi vipi. Kwa hivyo ikawa ani kuwa kwake hai ni asilimia ndogo sana. Hasa Umar alipokuwa pale katika kitanda chake anauguza maumivu na kwa hakika yuko katika hali ambayo ni nzito, akaingia kijana fulani. Yule kijana alikuwa amevaa isbali, anaburuta nguo yake, lakini akawa ameenda kwa ajili ya kumjulia hali khalifa wake. Alipoingia Umar bin Khattab radhiallahu anhu, alipomuona akamwambia, yabna ammi, ani ewe mtoto wa ami yangu. Anakamuita kwa heshima na lugha nzuri, akaambia irfa izarak, inua kikoi chako, fa innahu anqa li thawbika wa atqa li rabbik, kwani ukifanya hivyo kwanza utaacha nguo yako iwe ni safi salama, haitochafuka kwa vumbi, takataka na uchafu ambao utakuwa na ukanyaga ukipita njiani ukienda. Kisha wa atqa li rabbik, na pia ukifanya hivyo utakuwa umemcha Mola wako, utakuwa umemtii Mola wako, umemtii mtume wako, kwa itakuwa ni la kuongezea imani hiyo. Kwa sababu jambo hili ndugu zangu Waislamu, baadhi yetu tunalielewa bila shaka, na wale ambao wanaelewa jambo hili na wanalidumisha katika maisha yao, Allah wajaze kila la kheri na sote. Lakini kwa wale ambao haelewi pia wajitahidi jambo hili kulichukulia kwa uzito, ya kuwa ukienda kununua nguo kama ni suruali, wewe ni mwanaume, akisha kwa ile nguo haivuki haya macho mawili ya miguu, au umeenda kupimisha nguo kwa fundi, basi yasivuke macho mawili. Hapo unakuwa uko salama kabisa, wala hauna wasiwasi ukivaa nguo ile, na wala hakuna hatia hapa duniani wala hata mbele ya Allah. Hana, uko sawa kabisa katika maisha yako. Kwa jambo hili ni jambo ambalo nimeona kwa kuna baadhi ya ndugu zetu hapa msikitini kidogo wanalichukulia kwa wepesi, wanavaa maisbali, na mimi naamini ya kuwa labda ni wageni wengine hawajai kusikia jambo hili likizungumzwa, kwa nikaona kuwa ni wajibu wetu angalau tukumbushane. Lakini kuna wengine labda jambo hili hawajalichukulia kwa uzito inavyotakiwa, kwa tukaona pia angalau tukumbushane ili tuweze kujua kwa jambo hili katika dini ni jambo ambalo lina uzito wake. Kuna kisa kilichotokea zama za Mtume ambacho kuna baadhi ya watu wanaweza wakaambiwa kikawashawishi, ya kuwa kuna sahaba anaitwa Abubakar radhiallahu anhu, alikuwa yeye ni mwembamba, kisha ana kikoi, akivaa kile kikoi akikifunga kinamvuka, kinateremka. Kukiteremka kinakuwa sasa kimevuka kongo mbili kwa sababu ya kule kuteremka, alafu tena anakipandisha, na alikuwa hana mkanda. Sasa akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, mimi kwa hakika kikoi changu kila nikifunga kinanivuka, yani kinateremka, kila nikifunga kinanivuka. Mtume, sasa itakuwaje na ili hali jambo hili umekataza? Kile kitendo cha Abubakar kwenda kwa Mtume na kumuulizia kile kinachomtokea, hiyo ni dalili ya kuonesha kuwa alikuwa ameelewa ya kuwa jambo hilo ni makosa. Ndio sababu sasa anaenda ili Mtume ampe suluhisho, afanyaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abubakar, lasta minhum, wewe si katika wale ambao wanafanya kusudi, kwa sababu yeye kila kikoi kishuka anakivuta juu. Kwa hivyo ina maana kuwa sita alikuja akamwambia Mtume, mimi Mtume, nguo yangu huwa nikiifunga inateremka alafu naiacha hivyo. Sasa kuna makosa la. Akasema kuwa mimi kile kiteremka naipandisha, kiteremka naipandisha, lakini itakuwa ishateremka tayari. Je, sasa Mtume itakuwaje? Na ni kwa sababu ya wembamba wake. Mtume akamwambia lasta minhum. Kwa hivyo kumaanisha nini hadithi? Kwa yule ambaye anaelewa tena ufahamu ambao si wa kujilazimisha, ule normal ni vipi? Inamaanisha kuwa yule atakayekuwa ana kikoi ambacho akikivaa kinamteremka bila yeye kukusudia kuwa amevaa kutoka nyumbani kiko chini kabisa, suruali ama nini, kisha akawa sana kipandisha alafu na kinateremka, huyo hana madhambi. Kwa nini hana madhambi? Kwa sababu hakukusudia kukiteremsha ama kukiacha kiteremke. Lakini sasa hapa Mtume akawa anamaanisha kuwa wale ambao na wakusudia ambao Watakuwa na adhabu kali ni wale ambao wanakusudia kabisa ya kuwa mtu amevaa nguo na anaiona kweli nguo ni ndefu, lakini anaona kuwa ni sawa hivyo. Hakuna sahaba hata mmoja ambaye alikuwa anafanya hivyo kisha Mtume akamruhusu akamwambia kuwa ni sawa hivyo, hakuna. Kisha mtu akidhania kuwa la, mimi sina kibri, hii inamaanisha kuwa Mtume alikuwa na kibri. Yaani Mtume kuacha kuvaa isbali ni kwa kuwa yeye aliacha kwa sababu ya kibri. Hakuwa na kibri Mtume, lakini pamoja na kuwa alikuwa hana kibri, lakini hakuvaa. Masahaba wote pia walikuwa hawana kibri, lakini pamoja na hivyo nini, hawakuvaa. Kwa kumaanisha kuwa ni jambo ambalo lilikatazwa, lakini sasa kwa yule ambaye atavaa na kibri juu yake, huyu atakuwa dhambi lake ni kubwa zaidi ukilinganisha na yule ambaye atakuwa hana kibri. Kwa hivyo nadhani nitakuwa nimeeleweka, na kwa ufupi ni kuwa kwa wanawake wanaruhusiwa kuvaa isbali. Hili ni jambo ambalo tuelewe. Kwa wanawake wanaruhusiwa, bali ni lazima kwa wanawake wakivaa nguo iwe chini kiasi cha kuwa miguu zao zisionekane. Hiyo ndio sawa kwa vazi la mwanamke, lakini kwa mwanaume ndio tunazungumzia. Kwa hiyo mtu asije akadhania kuwa hukumu hii ni ya wote, kwa wanaume na wanawake. La, hii ni hasa kwa wanaume, lakini kwa wanawake yatakiwa nguo zao ziwe ziko chini na ziwe ndefu. Kuna baadhi ya watu wakizungumzia jambo hili wanalizungumzia kwa ukali kiasi cha kuwa wanakuwa wanavuka mpaka, kiasi unaweza ukasikia mtu anasema kuwa wale wanaovaa isbali wanajifanisha na wanawake ama ni wanawake. La, ndio kama hizo ni mbaya. Hakuna mtu ambaye anafaa amfananishe mwenzake na mwanamke tu kwa sababu tu ya nguo, na hali ya kuwa ni jambo ambalo ni dhambi katika madhambi makubwa katika Uislamu, Muislamu kujifananisha na mwanamke. Lakini pamoja na hivyo, kile kitendo chenyewe tu cha isbali ndio tunazungumzia kwa kimekatazwa na ni haramu, na hakuna hadithi hata moja ambayo imehalalisha jambo hilo. Kwa sababu hiyo ndio tukawa tunaona kuwa ni jukumu letu kuelewesha Waislamu jambo hili, lakini pia kukumbusha ili wale ambao labda wamesahau waweze kukumbuka. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wanasikia mema.